Wa Muliko.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa muktasari wa Muliko. Jina langu ni Christine Manyongi. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu amewahimiza wakazi wa kaunti hiyo kutumia fursa ya siku chache zilizosalia kwa usajili wa wapiga kura kukamilika kusajiliwa kama wapiga kura. Ni baada ya takwimu za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuonyesha kwamba kaunti ya Taita Taveta imesajili idadi ndogo ikilinganishwa na kiwango kilichokusudiwa.
Muktasari wa Muliko.
Idadi ya wakazi wanaojitokeza kusajiliwa katika afisi za usajili wa watu eneo la Kinango, kaunti ya Kwale, yatajwa kuimarika pakubwa ikilinganishwa na mbeleni. Kwa mujibu wa afisa wa usajili wa watu eneo la Kinango, Josephat Kambale, idadi hiyo imeongezeka kwa takriban asilimia 80 baada ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwa wakazi wasiokuwa na vitambulisho vya kitaifa kuandikishwa kupata vitambulisho.
Muktasari wa Muliko.
Na huku uchaguzi mkuu ukizidi kubisha hodi, vijana katika ukanda wa Pwani wamehimizwa kujitokeza na kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi. Afisa wa mipango katika shirika la utetezi wa haki za kibinadamu nchini la Muhuri, Bi Khadija Nasoro, amesema kwamba endapo vijana watajitokeza kuwania nafasi za uongozi, basi itasaidia pakubwa kuleta mabadiliko katika jamii.
Muktasari wa Muliko.
Mwisho wa muktasari wa Muliko kwa sasa. Mimi ni Christine Manyongi, baki nasi.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.